Tupate mbili tatu, then ni tuone. Unajua wakishatoka kule kuna sehemu wanakutana, then wanaenda sehemu nyingine kwa maana ya kushoot series ya Big Boss. So sisi tunaipiga behind the scene, lakini pia tunapiga story na Crown. Kwenye comment zako nyingi watu wanasema mbona tuoni zile episode zinazofuata za ambazo wewe uko nje Ufaransa na sehemu zingine. Kwenye Big Boss mbeleni kuna episode utaonekana huko nje ya nchi ya Tanzania kama kwenye Sikitu?
Zipo na nadhani hata wakati tunaenda kushoot nilijirekodi na kila hatua nilikuwa naonyesha watu kwamba tupo Switzerland, tupo Germany, tupo Ufaransa.
Okay.
Yeah, na hata post kwenye Instagram yangu zipo.
Oh, kwa hiyo ni Switzerland, France na Germany, sehemu tatu, na ni episode kabisa, yani zote mwanzo mwisho kule au ni baadhi ya vipande tu?
Unajua tunajitahidi kupiga hatua lakini hatuna bajeti ya hivyo. Kwa hiyo imekuwa ni baadhi ya sini kama tulivyochanganya kwenye Big Boss, kwenye Sikitu vile. Kwa ndo kwenye episode unaweza kukuta kuna sini tatu, mbili za kule na kuja hivyo. Almost tumeshoot sini kama 13.
Ni kama na hiyo budget kutoka mfukoni mwako kabisa, bwana, mimi natoka nafunga safari kutoka Dar kuelekea hizo sehemu ambazo umeshoot Big Boss.
Yeah, kabisa.
Okay, sawa. Turudi kwenye lifestyle, maisha ya kawaida. Wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao sikuoni sana kwenye matukio ya wasanii wa Bongo Flava, kwa maana akitwaga kwenye kutoa nyimbo, event za wasanii, kidogo wewe umekuwa mzito. Kwa nini wewe uendi kama wenzako?
Mara kwanza walikuwa wananiita lakini nahisi sasa hivi hawaniiti kutokana pia na ubizi, kwa sababu hata mara kwanza wakati wananiita, unajua mimi ni mtu ambaye ni producer, lakini pia ni mwigizaji na manage wasanii kibao, kwa hiyo inakuwa ni mtiti, hata lala yangu mimi ni ya mashaka mashaka.
Okay. Na unapozungumzia kumanage, kuna katika kundi lako ambalo unafanya nao wasanii unaofanya nao hizo tamthilia na filamu, kuna yeyote mwenye mkataba au kumanage kwa maana wako tu sehemu yako hivyo?
No, no, kila unayemwona hapo yupo na mkataba.
Okay.
Yeah.
Na moja ya mikataba yao pia inaruhusu wafanye kazi sehemu zingine, si ndio?
Yeah, inaruhusu lakini lazima nijue na kwa makubaliano.
Hujawahi kukutana na challenge katika wasanii wako, labda mmoja, unajua kuna wasanii wakubwa, wadogo, saizi ya kati na wote tunawaona. Kuna wengine unapata ruksa kutoka kwa wazazi wao kama wasanii wadogo wadogo wenye umri mdogo, au wote tu bwana, tunakuja tunafanya kazi tunaondoka, hamna hizo mambo?
Kupata ruksa kutoka kwa wazazi wao hapana. Unajua mimi nachukua wasanii wengi wakubwa. Kwa mfano wadogo nilikuwa na Suda Hassan yule mtoto, kwa naye nikiwa nafanya naye kazi, huwa naongea na mama yake, tunafanya kazi. Kwa hiyo mdogo labda ni Suda.
Okay. Na tukiwa tu kwenye off camera unaambia bwana, mwanangu bwana naye yumo kwenye nini,
Kwenye Big Boss.
ilikuwaje Duka sasa bwana mwanangu naye anahusika hapa kwenye Big Boss?
Alikuwa anahitajika mtoto mdogo. Sasa nikaona mambo yasiwe mengi, nichukue tu.
Na ishapita hizo episode za mtoto.
Hizo episode za yeah, zishapita.
Okay, sawa. Turudi nyuma kwenye maisha sasa ya kawaida. Nani alikupush sana uanze kuona huu ni mchongo, YouTube ni mchongo? Kwa sababu mi nakumbuka ulikuwa unafanya hizi challenge za wasanii, unaigiza nyimbo za wasanii kama wakina Chatu Madonta. Instagram ulikuwa unafanya vizuri sana, lakini alikupa mchongo bwana, sikiliza, ukifanya moja mbili tatu, au ulimwangalia nani kwenye YouTube ukaona bwana YouTube ni mchongo, naweza nikapata namba hizi nikatengeneza doo nikatengeneza mpunga mrefu kiasi hichi. Nani ambaye ulikuwa unamwangalia sana sana?
Watu kwa mwanzo kabisa nilikuwa nikimwangalia Steve Mweusi akiwa anafanya kwa sababu ameanza kufanya kabla yangu pia. Lakini ikafika stage nikawa naangalia watu wa wenzetu wa mbele wanavyofanya na wanaofanikiwa Nigeria. Sasa inafika stage tupo kwenye hizo level za Nigeria, tunawaangalia wakina Mr Beast, wakina IShowSpeed, wakina nani na kadhalika huko.
Kwa hiyo unataka kuniambia Steve Mweusi ndo alikwambia bwana YouTube mchongo, na ukifanya moja mbili tatu unaweza kupata namba
Yeah, ni kweli kwenye hilo niacha nimpe tu maua yake, alinisii sana kiukweli. Wakati huo mimi nilikuwa nafanya Instagram, kwa hiyo alikuwa kila muda mwanangu, kwanza alikuwa ananitumia sana WhatsApp message, nilikuwa simjibu, naona huyu naye vipi, mwanangu fungua YouTube, kaka tushirikiane tufanye, naona ujao. Mimi nilikuwa najiona mimi ni star, si unaelewa, wakati ambao unajiona star kwa sababu nafahamika Instagram, nina followers wengi.
Lakini yeye wakati huo ananitumia screenshot zake za viewers YouTube milioni 2, na kipindi kile alikuwa na viewers wengi 2016 17, milioni 2, milioni 5, afu anapiga ndani ya 2 days, 3 days. Sababu nani? Unajua kwa kipindi kile mtu hata akipiga viewers wengi alikuwa hafahamiki yani mtaani. Kwa hiyo mimi sikuwa namzingatia. Lakini siku moja alikuwa ananiambia inalipa sio na nini, nikamshikia mchizi mmoja anasema kwamba YouTube inalipa. Sasa ngoja kuna mshikaji namba yake sio ipoje, lakini waga ninamtafuta, nikamtafuta, kumpigia akapokea. Nikamwambia inakuaje? Ah, safi. Nikamwambia mwanangu nataka tuonane sio na nini fresh. Sasa siku ya kwanza nakutana naye yule mshikaji, nikawa nimeongea naye akaniambia kwamba mimi nataka unisaidie nikuze akaunti yangu ya Instagram nipate followers, lakini na mimi nitakusaidia YouTube. Nikamwambia fresh. Basi baada ya tukacheza clip pale ya Instagram, kuondoka akanipa hela kama 30,000.
Ni ya nini?
Kama nauli tu yani, alafu nilikuwa sielewi na nje ya kadi.
Star wa Instagram anakuwa na star wa hichi.
Hii nikaona hii mshikaji ana hela hivi mpaka ananipa 30,000 tu nauli. Nikasema hichi kitu kina hela hichi. Basi nilivyorudi nyumbani sasa nikaanza kupigania. Naye nikawa nafanya naye akaunti yake ya Instagram inakuwa ile akaunti yake ya Instagram imekuwa kwa ajili yangu. Hata ukimuuliza leo hiyo ni real. Kwa hiyo
Lakini pia YouTube imekuwa kwa ajili yake.
yeah, ana mchango mkubwa sana kwa kweli, niache unafiki. Yeah, kwa hiyo ikawa hivyo.
Kuna kipindi ulipata matatizo ya ajali, lakini ukiangalia story nyingi mtaani mtaani bana, ndo sehemu ambapo vitu vinazuka vingi sana. Akasema bwana, mtoto alisema anaingiza hela hizi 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 kwenye YouTube yake, lakini huyu atakuwa Freemason. Ushawahi kukutana na statement, na wakati unakutana nayo ulijisikiaje na ilikuwaje?
Nilikutana naye kwa bi mkubwa, watu waliendaga kumwambia bi mkubwa nakumbuka kwamba mwanangu Freemason sio nini, mafanikio yamekuwa ghafla sana. Kwa hiyo ilikuwa ni situation ya yaani unajua wewe unajua sio, alafu watu wanani kwa akaniuliza watu wanasema eti wewe Freemason, kwa kucheka sana kule kucheka wakaona ndo
Haikukuletea shida kwenye upande wa kiserikali, wakataka waje wakulete karibu kidogo waweze kujua hichi kinachoingia ni kweli au imefea?
haikuletea shida, ila tu kilichotokea ni kwamba si tulitoka bodi tupeleke kazi sajiliwe, tukakaidi, tulikuwa kama watu tunachukulia poa tu kawaida. Kwa hiyo ikajaga baada ya yale mambo na nini, nikafuatwa na bodi, nikakamatwa, nikapelekwa na nili kidogo Central, nikakaa pale, wakaja wakanitoa, wakanielekeza kwamba inabidi hivi kazi inabidi zisajiliwe, sio kwamba tu na nanili unafanya fanya tu kazi ovyo. Na hii labda niwaambie ma YouTuber wengi au watu ambao wanatoa kazi YouTube, wanatoa kazi bila kupeleka bodi ya filamu. So kazi inabidi ipelekwe bodi ya filamu, ukimaliza kutunga waipitishe, lakini pia baada ya kupitishwa ukitaka kucheza upate vibali, ukiwa una posti wakague ndio uposti. So ufanye tu kienyeji yenyeji. Kwa hiyo imenipa elimu kubwa sana kwa upande wangu na nawashukuru kiukweli.
Kwa nini tuhadisie hichi kisanga kilikuwaje? Like tu ulichukuliwa tu kishikaji au ilikuwa, hebu tu cha kisanga hadi wewe ukatiwa ndani wakakuelekeza, ilikuwa kistaarabu kiasi hicho mpaka mwanzo mwisho ama?
Ya, ilikuwa ni kistaarabu tu, haikuwa na nili. Unajua ni walezi wetu, kwa hiyo wako kwa ajili ya kutulea sisi na kutuelimisha, na hata ile kuchukuliwa ilikuwa ni kama vile kutaka unajua mtoto kuna muda anapozingua unamchapa, sio kwamba unapenda umchape umpitishe kwenye maumivu, ila ili ajifunze kesho asije kufanya hivyo tena. Kwa hiyo walikuja kunichukua na hata kutoka haikuwa complain nyingi sana,
Kwa ulilala ndani,
ilikuwa tu ni one day moja, kesho yake tu.
walikupigia tu simu bwana, Akram njoo sehemu fulani hivyo, au ulikuwa uko mazingira gani na ikawaje hadi ukafika sehemu husika ambao walikuhitaji?
Changamoto ilikuwa ni kwamba wakinipigia simu walikuwa wanipati.
Okay.
Simu walikuwa wanipati. Sasa ndo maana wakatumia uamuzi huo pia, wakanichukua pale tukananili, maisha yake yakaongeleka ikaisha, na mpaka sasa tuko familia na wananisaidia kwenye vitu vingi sana kweli. Yani huenda hata kule kunipeleka polisi kumesaidia kunipa msaada au kunifungulia njia nyingi sana kuliko hasara ambayo niliingiza.
Ndio, noma sana, noma sana. Turudi kwenye family. Mi nimekuja kwako mzee, yani mashallah mzee, unakaa sehemu nzuri, unaishi vizuri. Hii ni YouTube peke yake au kuna michongo mingine unafanya?
Nadhani hili nimekuwa nikilizungumza, mimi nafanya tofauti na YouTube pia.
Okay.
Mimi nina vihoteli vyangu Mtwara huko mkoani, lakini ukiachana na hivyo pia nina uwekezaji wa ardhi, nauza ardhi huko Murang'a, Chanika, nani Bagamoyo hapo. Kwa hiyo nina uwekezaji hivyo, lakini sasa hata nikisimama hivi kwenye interview najua mimi ni mchekeshaji pia, huwa nachekesha. Kwa hiyo mtu vingumu ni nikimwambia kuanza kuniamini. Mimi niko ni post hata nadhani nikinunua gari nikipost watu wanaona mimi nachekesha tu.
Kumbe maskini ni gari yako.
Kwa hiyo yani naachaga tu hivyo. Kwa hiyo ukiamini amini, usipoamini usiamini, utakavyonichukulia ni sawa.
Okay. Umeoa au umeishi tu na mke na mpenzi au umekaje kwenye family?
Sasa mimi nina mtoto lakini pia naishi na
Mama mtoto.
mama mtoto wangu.
Okay. Okay, lakini kuwa bado.
Wewe unataka
Mbona kama gomboka
nioe leo. Nataka nioe leo.
magumu sana eh?
Njoo nikupitishe nyumbani, njoo uone.
Inawezekana.
Hii ni Batani na Edson Mabele.
Yeah.
Huko tunapoelekea.
Huku ni sehemu ambayo unajua hapa ni nyumbani kwangu, lakini sasa huwa nafanya editing hapa kwa ajili ya nikiwa nimetoka kushuti, sometimes nakuwa nimechoka.
Okay. Okay.
Kwa kazi ya editing naifanya nyumbani. Ingawaje hii sio kambi ya wasanii.
Oh. Oh, lakini kuna ofisi official kabisa out of nyumbani.
Yeah. Ambapo ni huko kambi ndo kuna ofisi pia. Tuingia chumba hichi hapa ambacho ni
Oh, okay. Tunaingia editing room lakini ya nyumbani.
hii editing room ya nyumbani.
Bwana, unaona kiti cha mtoto bana. Tuenzetu ndani. Okay.
Kwa hii ndo sehemu yetu ambayo tuna edit, unaweza kuona tunakuwa tuna edit hapa.
Okay.
Kwa hiyo unapoona ma big boss manini tunakuwa yanatolewa kutokea hapa.
Okay.
Bwana.
Kwa Big Boss, Masikitu, Magic Ring yale yote hapo, ma Snake Boy.
Yeah, yote.
Na huyu ndo kazi edit zote au ka edit zipi?
Yeah, yote ya wanashirikiana, anafanya huyu, anafanya mwingine Rucho ambaye hapa hayupo.
Okay.
Lakini pia kuna wengine tofauti tofauti ili kuiboresha kazi kwa nzuri zaidi. Unajua tunakusanya wataalamu ili kupata kitu kizuri.
Oh. Oh, okay. Okay.
Sasa nikushushe chini uweze kukutana na baadhi ya wasanii ambao tunashirikiana kufanya kazi pia.
Yeah, okay. Baadhi ya wasanii. Okay. Sawa, sawa, sawa.
Maana hataki kuongea.
Mzee uko poa lakini? Haina noma. Nyumba ni kubwa sana mzee, una afford hela nyingi.
Hapa eh? Usisahau kwamba ipo karibu na beach. Yaani ndio nyumba ya mwisho, kinachofuata ni beach.
Iko karibu? Hivi kuna msanii yoyote wa comedy anaishi maisha ambayo anaishi unavyohisi?
Wa comedy hamna. Wa comedy sidhani, lakini unajua kuna watu wengine hawapendi kujitangaza, yani kwa kuongea kwamba napata hichi, nafanya hivi.
Kusema ukweli. Okay.
Kwa hatuwezi kuwakadiria watu kusema kwamba hamna.
Above 2 million nyumba hii.
Inawezekana wakawepo. Yeah. Kwenye Big Boss ameigiza kama mama yangu, analialia sana pale.
Big Boss. Okay.
Lakini huyu ameigiza kama mama fulani mchawi mchawi.
Mchawi mchawi.
Kwenye season 1 ndo sana ameacha uchawi na nini. Anamuita Bibi Migomba pia.
Okay. Mama, tuwasalimie kidogo. Unaenjoy kwa kile unachokifanya kwenye Big Boss?
Na enjoy.
Okay. Unaridhishwa? Mama namkumbuka bwana kwenye tamthilia yako nyingi sana yupo.
Zote, yeah, zote unamuona.
Kwa nini upo sana kwenye tamthilia za Crown? Kwa nini sikuoni kwengine sana kama kwa Crown?
Ananilipa vizuri.
Okay. Baba, kumbe watu wa kibunda kizuri eh? Au mama mtoto kwa mama akue, naona ngoja ngoja nimtulize mama eh.
Ananilipa vizuri.
Lakini unapata nafasi ya kuitwa na tamthilia zingine tofauti na za Akram.
Wananiita. Lakini naambia ongeeni kwanza na bosi wangu.
Okay.
Mkikubaliana nakuja kufanya.
Lakini ikitokea boss karidhia unafanya zingine.
Akiangalia kama hela wanaonipa.
Umehusika sehemu gani kwenye kuact?
Mi naitwa Maturadu King himself na nimecheza katika Big Boss kama Freemason.
Hii mbaya tukae hivi, si ndio?
Yaani hiyo ndo kila kitu, yani ile sinema unayoiona pale ndio inapatikana hapa.
Okay. Umpe mwenye kep pia huyo mwenye nini, mwenye mzula.
Oh, mimi.
Ya kwangu mi surprise.
Haya, kwako surprise bado hajafika eh? Okay, sawa, tunashukuru sana. Hawa ni baadhi ya wahusika na watu wa kwenye crew kwenye Big Boss.
Yeah. Kuna mwingine tusimwache.
Tumekuja kipande cha
Bwana,
brother, hebu sogea hapa.
Bwakila, Bwakila himself.
Sogea hapa.
Wewe kwenye Big Boss ni kama unaitwa nani?
Bana, vidawa vyangu vinafanya kazi bana.
Unaitwa nani na kwenye Big Boss umecheza kama nani?
Kwenye Big Boss mimi naitwa Baba Yaga.
Okay.
Lakini tuko na vitu vikubwa sana ambavyo havijawahi kutokea tangia dunia kuumbwa, ikiwemo ni series ya Big Boss.
Okay.
Kwenye series ya Big Boss pati yangu mimi bwana, kama tunavyomuona Rakeli kwenye ile kesi yake kule
Ya kutembea na wasichana wadogo.
wadogo. Kwa hiyo tunakuja kufundisha vitu vingi sana. Kwa hiyo watu tu wakae kwa ajili ya kujifunza.
Okay. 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 Safi.
Sina meneja yangu hapa na director wangu hapa, kiharibiki kitu.
Utamaliza vizuri.
Mapema tu.
Nashukuru sana. Sasa
Hii ni Batani na Edson Mabele.
mshikaji wangu Cram leo natamani sana nijue umefanya vitu vingi sana, umepata tamthilia nyingi sana. Umeweza kuwakusanya vijana wengi na watu wazima, yani umetengeneza soko la ajira kupitia kile unachokifanya, si ndio? Wewe kama wewe ukikaaga pembeni peke yako unajivunia nini ukiondoa hayo yote ambayo umeyafanya?
Kiukweli bado sijivunii kwa sababu mimi nina target zangu na nina malengo yangu tangu wakati naanza. Kwa hiyo kuna sehemu nahitaji nifike ambayo naona sijafika. Kwa hiyo ni mapema sana kuanza kujivunia kwa sasa, nitakuwa ni mpuuzi. Kwa hiyo bado sijivunii.
Okay. Una miradi mingi, sijui unauza viwanja, unafanya nini. Nini ambacho ukiondoa hivyo ulivyovitaja, ambacho ukikitaja mbele ya Watanzania wanasema kweli huyu bwana ana akili, na hapa kweli alitumia akili kukuwekeza kwenye hilo jambo?
Kuwekeza kwenye YouTube tu ni jambo ambalo linatosha kunitafsiri ni mtu wa design gani, kwa sababu nimehamasisha vijana wengi sana kuweza kupata ajira. Watu wengi wamefungua YouTube sasa hivi wanatoa mamovie, kuna maproducer wengi sana, lakini hata mimi mwenyewe nimetoa zaidi ya maproducer 50 kutoka kwenye mikono yangu. Kwa nadhani hiyo inatosha kunitazama mimi ni mtu wa namna gani, kwa sababu unaweza kuona hata maproducer aje tu wanashikaji.
Okay, mimi naomba nikushukuru sana brother.
Bwana bless nyingi sana.
Hii inaitwa Batani. Leo nilikuwa na Cram, tulipiga story nyingi sana.
Yeah.
Nimekuja nyumbani kwake, lakini pia nimeenda sehemu ambapo wana shoot Big Boss. Kwa hiyo tumeona experience ya namna ambavyo wanashoot pia. Mimi naitwa kaka mkubwa, Jiba Kiongozi. Niite Edson Maziwa, ni jina pekee ambalo kiukweli kabisa ukisikia unajua Batani inapigwa story hapo. Ni story tu za mwanangu Cram na mimi. Kikubwa tusomane wiki ijayo, si ndio?
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.